إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. Enyi watu, enyi waumini, hakika katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala al-azima al-jalila ni kule kutubakisha sisi tukabaki katika masiku haya ambayo yanakwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufuatana. Tamurru bina al-ayyamu tatara wa inma nusaqu ila al-ajali wal-'ayn tanzuru. Hadhihi al-ayyam, na kubaki katika miezi hii ambayo inapita kwetu sisi. Fahamuni na kuelewa kwamba mumo ndani ya mwezi mtukufu, katika miezi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameipa hurma. Mwezi huu wa Dhulhijja, ikiwa leo tarehe mosi Dhulhijja, mumeingia katika mwezi mtukufu miongoni mwa miezi mitukufu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameichagua. Aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum dhalika ad-din al-qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين. Hakika ya idadi ya miezi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni miezi 12. Idadi hii aliichagua Allah subhanahu wa ta'ala. Utaratibu huu aliuweka Allah subhanahu wa ta'ala yawma khalaqa as-samawati wal arda, Siku ambayo aliumba ulimwengu huu akaweka utaratibu wa miezi 12. Miezi hii 12, miongoni mwayo kuna miezi minne ambayo miezi hiyo ameipa hurma, na hiyo ndiyo dini ya Allah iliyosimama sawa. Msidhulumu nafsi zenu ndani ya miezi hiyo, kama anavyosema ahlul ilm, kama inarejea katika miezi 12 au inarejea katika miezi minne. Warajih ni hii miezi minne. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizidhulumu nafsi zenu ndani ya miezi hii minne. Dini hiyo ya kuyafanya hayo ndiyo dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na wapigeni vita washirikina wote kama vile ambavyo waliwapiga nyinyi nyote, na mtambue kwamba Allah yuko pamoja na wenye kumcha yeye. Hadhihi al-ashhur al-hurum, miezi hii minne mitukufu. Kanat al-arab, walikuwa Waarabu, fil jahiliya, katika zama za jahiliya, tuharimuha, wakiipa hurma miezi hii minne mitukufu, wakiitukuza. Wa hadha biittifaqi jumhurihim, na haya kwa makubaliano ya jumhuri yao, isipokuwa kikundi kimoja Albaslu ndio ambao walikuwa wakitukuza miezi 8 ndani ya mwaka mmoja, lakini biittifaqi jumhurihim kanu yu'azzimuna hadhihi al-ashhur, walikuwa Waarabu wakitukuza miezi hii minne mitukufu ambayo asili yake ndiye aliyeweka Allah subhanahu wa ta'ala. Allah amesema kuhusu miezi hii, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu ndani ya miezi hiyo. Qala Qatada, anasema Qatada ibn Di'ama as-Sadusi rahimahullah, inna adh-dhulma, hakika ya dhulma, fil ashhur al-hurum, ndani ya miezi mitukufu, a'dhamu khati'atan wa wizra, ni dhambi kubwa zaidi, ni kosa kubwa zaidi, min adh-dhulmi fima siwaha, kuliko dhulma itakayofanywa nje ya miezi hiyo minne mitukufu. Wa in kana dhulmu, na hali ya kuwa dhulma, ala kulli hali adhima, juu ya kila hali ni dhambi kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ndani ya miezi minne hii mitukufu dhulma inakuwa ni a'dhamu khati'atan wa wizra, madhambi yake ni makubwa zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na wanasema ahlul ilm, kuidhulumu nafsi ndani ya miezi hii inayozungumzwa, bitaksiri alwajibat, kwa kufupilizika katika mambo ya wajibu, kadhalika birtikabi almaasi, katika jambo la kuyafanya maasi, mtu huyo atakuwa ameidhulumu nafsi yake. Yule ambaye atayafanya maasi ndani ya miezi hiyo mitukufu, yule ambaye atafupilizika katika masala ya wajibu yanayomwajibikia juu yake, hakika huyo ameidhulumu nafsi yake. Thumma qala Qatada, walakin Allah azza wa jalla yu'azzimu min amrihi ma yasha, hakika Allah subhanahu wa ta'ala huadhimisha na kutukuza katika mambo yake alitakalo. Waqala, na akasema, inna Allah azza wa jalla, hakika Allah azza wa jalla istafa safaya min khalqihi, amekuwa na uchaguzi katika viumbe vyake. Amechagua Allah subhanahu wa ta'ala katika viumbe vyake. Istafa min almalaikati rusula, alichagua Allah kutoka kwa malaika mitume. Wa minan nasi rusula, na katika watu akachagua mitume. Wastafa min alkalami dhikra, na akachagua Allah subhanahu wa ta'ala Katika maneno kutajwa kwake na dhikri yake azza wa jalla. Wastafa min al-ardi al-masajida, na akachagua katika ardhi misikiti, akaiadhimisha misikiti. Wastafa min ash-shuhur, na akachagua Allah katika miezi Ramadhan wal ashhur al-hurum, mwezi wa Ramadhan na miezi mitukufu. Wastafa min al-ayami yawm al-jum'ah, na alichagua Allah katika masiku ni siku ya Ijumaa akaitukuza. Wastafa min al-layali lailatal qadri, na akachagua Allah katika usiku bora ni usiku wa Lailatul Qadri. Thumma qal fa'azzimu ma 'azzama Allah azza wa jalla, vitukuzeni, vipeni hurma, vipeni utukufu wake vile ambavyo alivyovitukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Fa innama tu'azzamu al-umur bima 'azzamahu Allah bih 'inda ahli al-fahmi wal-aqli, hakika mambo yalivyo hutukuzwa katika mambo yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyatukuza mbele ya watu wenye ufahamu na mbele ya watu wenye akili. Fa'adhimu hadhihi al-ashhur, itukuzeni miezi hii mitukufu. Dhalika wa man yu'azzim hurumati llah fahuwa khairun 'inda Allah 'inda rabbih, yule ambaye atatukuza yale ambayo Allah ameyatukuza, hiyo ni khairi kwake yeye mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Miezi hii ameitaja Rasul alayhi salatu wassalam kwa majina yake, kama ambavyo anapokea hadithi al-Imam al-Bukhari wa ghayruhu, hadithi ya sahaba Abu Bakrata Nufai' ibn al-Harith al-Thaqafi radiyallahu anhu, anasema Rasul alayhi salatu wassalam, inna az-zamana qad istadara ka hay'atihi yawma khalaqa Allahu as-samawati wal-ardha as-sana 12 shahra minha arba'atun hurum thalathun mutawaliyatun dhul qa'dah wa dhul hijjah wal muharram wa rajab mudhara alladhi bayna jumada wa sha'ban. Anasema Rasul alayhi salatu wassalam, hakika ya nyakati na zama zimerejea katika umbile lake baada ya washirikina kubadili katika baadhi ya mambo kwa ajili ya maslahi yao. Walipofanya nasi katika miezi wakasogeza miezi baadhi na kurejesha nyuma baadhi yao. Akasema Rasul alayhi salatu wassalam, hakika ya zama na mwaka umerejea kwa utaratibu wake aliyoweka Allah subhanahu wa ta'ala. Mwaka mmoja una miezi 12, kuna baadhi walizidisha 13, kuna wengine 15. Anasema Rasul alayhi salatu wassalam, miezi ni 12 ndiyo aliyeiumba Allah subhanahu wa ta'ala. Minha arba'atun hurum, ndani ya miezi 12 kuna miezi minne mitukufu, mitatu imefuatana. Akaitaja Dhulqa'da, ni mwezi wa Dhulqa'da ambao tumekwisha umaliza jana, wa Dhulhijja ambao tumeuingia leo, wal Muharram ambao utafuatia baada ya mwezi huu tulionao, wa Rajab Mudhar, na Rajab ambao ulikuwa ukafadhilishwa zaidi na kabila la Mudhar, alladhi baina Jumada wa Sha'ban, mwezi ambao upo baina ya mwezi wa Jumadatul Akhira na mwezi wa Sha'ban, katikati kuna mwezi wa Rajab. Mwezi huu ndio ambao Allah ameutaja kwamba ni mwezi mtukufu. Hii ni miezi ambayo ameitaja Rasul alayhi salatu wassalam kwa majina yake juu ya ubora wa utukufu wake. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Ayuha an-nasu ibadallah, ndani ya miezi hii minne mitukufu Iliyotolewa kutoka kwenye miezi 12. Allah subhanahu wa ta'ala akachagua ndani ya hii minne masiku bora ambayo hayana kinyume chake, ambayo hayana istithna, ambayo masiku hayo ni bora kuliko siku yoyote ya ardhi hii. Nayo ni masiku ambayo leo mumeyaanza, ni masiku ya mwanzo 10 ya Dhulhijja. Masiku haya ni bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hayatazidiwa ubora wake masiku haya na siku nyingine yoyote. Kama wanavyosema ahlul ilm, hata masiku ya Ramadhan hayatafikia ubora wa fadhila ya masiku haya 10 ya Dhulhijja. Wakasema baadhi yao, masiku ya Ramadhan ni bora kwa usiku wake. Usiku wa 10 la mwisho wa Ramadhani ni bora kwa kuwa kuna Lailatul Qadri, lakini kwa ujumla wa masiku mchana wake ni masiku haya 10 ambayo mumeyaanza leo ni bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bali waliuliza wanawachuoni, yule ambaye atafanya ibada ndani ya masiku 10 ya mwisho ya Ramadhani na atakayefanya ibada ndani ya 10 la mwanzo la Dhulhijja, nani ibada yake ni bora? Wakajibu baadhi yao, ibada bora itakayofanywa ndani ya 10 la mwanzo la Dhulhijja ambayo sasa nyinyi munaishi ndani yake. Na kwa nini yasiwe bora masiku haya? Faqad qila innal azima la yuqsimu illa bi'azimi, na pamesemwa aliye mtukufu haapii isipokuwa kwa kile kilicho kitukufu. Faqad aqsama Allahu biha, ameapia Allah subhanahu wa ta'ala masiku haya aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, wal fajri wa layalin ashri wash-shaf'i wal watr. Na apa kwa alfajiri, Allah subhanahu wa ta'ala anaapa kwa alfajiri. Alfajiri ina ubora wake. Wakasema baadhi ya wanawachuoni, kwa kuwa baadhi ya ibada hufungwa ndani ya muda huu. Muda huu ndio ambao kuna imsak, kuna kujizuilia kwa mwenye kufunga inapochomoza alfajiri. Kadhalika alfajiri hii ndiyo muda wa sala ambayo ni bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, salatu alfajiri, na mengineyo waliyosema ahlul ilm. Ameyapia Allah alfajiri wa layalin ashri, na naapa kwa masiku 10. Ikhtalafa alulama, wamekhtalifiana wanawachuoni kuhusu masiku haya. Wapo walosema masiku haya ni 10 ya mwanzo ya Muharram, wapo walosema masiku haya ni 10 ya mwisho ya Ramadhan, wapo walosema masiku haya ni siku 10 za mwanzo za Dhulhijja. Akasema Abdullah ibn Abbas wa Ibn Zubayr wa Mujahid wa ghayru wahid min as-salaf wal khalaf, wal muradu في هذه الآية العشر الأوائل من ذي الحجة، ni siku 10 za mwanzo za Dhulhijja ndilo ambalo Allah azza wa jalla ameliapia kumi hilo. Na ushahidi wa hayo ni aya iliyofuatia, wash-shaf'i wal-watri, wash-shaf'u bimaana yawm an-nahri wal-watr bimaana yawm Arafa. Na siku ya shafi'i ni siku ya kuchinja 10 Dhulhijja, na siku ya watri ni siku ya Arafa ambayo imo ndani ya masiku 10 ya Dhulhijja. Hayo ameyasema na kuyaapia Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa nini yasiwe bora masiku haya? وقد قال صلى الله عليه وآله وسلم فيما روى الإمام البخاري ومسلم من حديث عبد الله بن عباس رضي الله عنهما: ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه الأيام، يعني أيام العشر. Hakuna masiku mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala al-amalu as-salih fiha, wa fi riwaya fihinna, tendo jema litakalofanywa ndani ya masiku hayo. Ma min ayyam, hakuna katika masiku al-amalu as-salih fiha, tendo jema litakalofanywa ndani yake, ahabbu ila Allah, Litapendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala min hadhihi al-ayyam, kuliko tendo litakalofanywa ndani ya masiku haya 10. Masahaba radhiyallahu anhum wanafahamu na wanaelewa fadhila za ibada, fadhila za matukufu. Wakauliza, waqalu ya Rasul Allah, wala jihadu fi sabilillah, ewe Rasul, hata jihadi itakayopiganwa nje ya masiku hayo haitakuwa bora kuliko tendo lolote jema litakalofanywa ndani ya siku hizo 10? Qala wala jihadu fi sabilillah, akasema hata jihadi katika njia ya Allah haiwezi kuwa bora ikiwa imepiganwa nje ya masiku 10 hayo, haiwezi kuwa bora mbele ya Allah kuliko ibada itakayofanywa ndani ya masiku hayo 10. Illa rajulun, isipokuwa mtu kharaja binafsihi wa malihi, aliyetoka fi sabilillah na nafsi yake, aliyetoka fi sabilillah na mali yake, falam yarji' min dhalika bishay, hapakurejea chochote katika viwili hivyo. Haikurejea nafsi akauawa katika jihadi, haikurejea mali ikaangamia katika jihadi. Huyu hawezi kushindwa kwa fadhila. Ama mwingine yoyote hawezi kufikia fadhila ya masiku haya 10 ya Dhulhijja. Yaeleweni haya na muyafahamu enyi ummatu Muhammad, kwamba mpo katika masiku bora, na haya yaliyokuja katika dalili na nyinginezo zaonyesha juu ya fadhila na ubora wa masiku haya, kwamba ni kheri kwako Allah subhanahu wa ta'ala kukubakisha, ni neema kwako yahitajiwa kushukuriwa, na kushukuru neema ya Allah subhanahu wa ta'ala inadhamini mambo makuu matatu. Jambo la kwanza, al-i'tirafu bin ni'ma, uitambue kwamba hiyo ni neema aliyokuneemesha Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la pili, athanau ala mun'im, kumsifia aliyeneemesha ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. La tatu, al-fi'l al-amal, ni kutenda matendo ndani ya neema hiyo kuonyesha shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa wanayotaja ahlul ilm kuhusiana na masiku haya, yanapoingia masiku haya yapaswa kwa Muislamu baada ya kufahamu fadhila zake, baada ya kufahamu utukufu wake, baada ya kufahamu hurma yake, ayafanye mambo yafuatayo ambayo wameyataja ahlul ilm. Jambo la kwanza, aharakie jambo la tauba, aharakie kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Pamoja na kuwa tauba ni wajiba fi kulli zaman, ni jambo la wajibu katika kila zama na muda, lakini ashaddu inakuwa katika mawasimul khair. Arejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale aliyoyatanguliza katika madhambi yake, kwa kuwa kuna azma, Allah ameadhimisha masiku haya, bila shaka kuna ujira utakaoongezwa ndani ya masiku haya. Kadhalik aizuie nafsi yake kutokana na madhambi, kutokana na neno la Allah aliposema fala tadhlimu fihinna anfusakum. Aizuie nafsi yake, ajichunge yeye mwenyewe kutokana na kutenda madhambi, kila ambalo litapelekea umbali na Mola wake ajiepushe nalo, na kila ambalo litampelekea ukaribu kwa Mola wake alikurubie jambo hilo. Katika hayo ambayo humkaribisha mja ni jambo la kufunga ndani ya masiku haya. Pamoja na kuwa baadhi ya watu wanasema masiku haya hakuna kufunga, masiku haya hapayathibiti dalili ya kufunga. Wapi na wapi pasithibiti hadithi katika hili? Wadhoofishe hadithi zote. Si imekuja hadithi umuman, ma min ayyam al-amalu as-salih ahabbu ila Allah, hapana siku ambayo tendo jema mbele ya Allah lapendeza zaidi. Al-amalu as-salih was-sawm min al-a'mal as-salihah, na funga ni katika matendo mema, bali ni katika viongozi wanaoongoza matendo mema, kama hadithi mbele al-Imam an-Nasai ilivyokuja, hadithi ya Abu Umama al-Bahili Radiyallahu anhu, Abu Umama alimwambia Rasul alayhi salatu wassalam, murni bi'amal, niamrishe tendo jema. Faqala alayka bisawm, lazimiana na funga, fa innahu la adla lahu, hakika funga haina mbadala, la nadhira wala mathila fil ajri wal fadl, hakuna mfano wa ujira kuliko jambo la kufunga. Akamwambia tena, ya Rasulullah, murni bil amal, niamrishe tendo. Akamwambia alayka bisawm, lazimiana na funga, fa innahu la adla lahu, haina mbadala funga. Unaitoaje funga katika matendo mema? Kwa msingi gani waitoa katika matendo mema ambayo alazimiane nayo Muislamu ndani ya masiku haya? Ni kuyafunga masiku 9 ya Dhulhijja, akiitakidi kwamba hii ni tendo jema ndani ya matendo mema. Na si hilo tu, akithirishe kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, akithirishe kumkabir Allah subhanahu wa ta'ala, akithirishe kumkabir Allah subhanahu wa ta'ala na kutahlil, kama ilivyokuja hadithi mbele ya Imam Ahmad ambaye amesahihisha al-Allamatu Ahmad Shakir, faakthiru fiha, kithirisheni ndani ya masiku haya bitahlili watakbiri watahmid. Semeni la ilaha illa Allah, semeni subhanallah, semeni alhamdulillah, semeni Allahu akbar, semeni kadha wa kadha. Kithirisheni dhikri ndani ya masiku haya. Bali imepokelewa athar kwamba Ibn Umar radhiyallahu anhuma wa Abu Huraira radhiyallahu anhu walikuwa wanapokwenda sokoni, yukabbiru Allah, wanamkabbir Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya masiku haya, wayukabbiru an-nasu bitakbirihima, na wakikabbir Allah watu kwa takbira zao wawili hawa, wakiwafuata takbira zao. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Takithirishwe takbira ndani ya masiku haya. Na baki ya matendo mema ayachunge mtu masiku haya, ayahifadhi mtu masiku haya, ajitahidi kwa kadri ya nafsi yake na uwezo wake kuyatendea mema matendo haya, ili aende kwa Allah subhanahu wa ta'ala amejikusanyia mengi mbele ya Allah. Watazawwadu fa inna khayra zadi taqwa, walhamdulillahi rabbil alamin.